أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، على الزاد أبقي أم لطول مسافتي، أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah, lakini pia kuchukua mazingatio katika Qisasul Anbiya, kwa sababu visa vya mitume alayhi salatu wassalam vimekuwa ni darsa muhimu kwa walimwengu, na hakikatan wiki yote hii tunazungumza darsa za manabii. Tulianza Masjid Taqwa tukamzungumzia Nabii Allah Adam alayhi salam, lakini pia msikiti uliofuatia Nabii Allah Idris, na msikiti mwingine pia ikawa Nabii Allah Nuhu ambao ndio ulikuwa msikiti wa jana, na leo tutamzungumzia Nabii Allah Hud. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-haqqatu mal-haqqa, wama adraka mal-haqqa. Kadhabat Thamud wa 'Ad bil-qari'ah, فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية، سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Suratul Haqa, Haqa kiyama, na kiyama kimekuja kwa majina mengi, Ni nini kiyama? Nini kweli? Nini haki? Ni lipi lilokujuvisha nini kiyama? Kadhabat Thamud wa Adun bil qari'a. Limepinga kabila Nabii Allahi Thamud, Nabii Thamud, Nabii Allahi Saleh, wa Adun, na Nabii Allahi Ad, Nabii Allahi Hud bil qari'a. Kabila mbili hizi zimepinga kiyama. Fa amma Thamud, ama watu wa Thamud, fa uhlikuhu bitaghiya, hao waliangamizwa kwa ukelele mmoja tu wa Sayyidina Jibril alayhi salam. Wa amma Adun, ama watu wa Ad, fa uhlikuhu birihin sarsarin atiya, waliangamizwa na upepo, tena ule upepo wa kimbunga. Watu wa Nabii Allahi Ad na Thamud, watu hawa ni baada ya Nabii Allahi Nuhu kuondoka. Tahaddathna fima madha an qaumi Nuhin alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Tulizungumza jana katika darsa zilizopita, tuliona ulimwengu mzima Allah subhanahu wa ta'ala aliuteketeza wote wote, makafiri wote Mwenyezi Mungu aliwaua, wakabakia waumini, na waumini hawa walikuwa ni wafuasi wa Nabii Allahi Nuhu alayhi salam, na wafuasi wake walikuwa ni watu 84, 82, alhasir 80 na kidogo, lakini wengine wote waliondoka duniani. Lakini watu hawa hakuna alomiliki uzazi baada ya hapo. Walikuwa katika jahazi ambalo halipitishi maji juu wala chini. Lakini pia Mwenyezi Mungu kwa sababu alimwamini mtume wake Nuhu, kwa sababu Nabii Nuhu alikuwa ni mjumbe, na tulisema jana sisi mitume ni wengi sana. Ukizungumza mitume na manabii ni wengi, na Mwenyezi Mungu tokea dunia iumbe kila zama alikuwa akileta hao mitume. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kila karne, kila baada ya miaka. Alafu maajabu makubwa, mitume wenyewe pia wanahusiana, yani ni family moja tu wote. Na hawa mitume hawa pamoja na manabii wako 124,000. Lakini kuna wale waliopewa kazi spesheli sasa ya ulinganizi. Ule unabii, akizaliwa nabii tu anazaliwa nao ule unabii. Sema nabii, tukufu wa cheo, tukufu wa darja, wanazaliwa nao. Lakini kuna kofia ya pili, mara nyingi inaanza kutimia mtu akifika umri wa miaka 40 ndo anatawadhishwa kufanywa mtume. Wengine hawapati ile kofia ya pili. Wa kwanza Nabii Allah Adam. Nabii Adam aliishia kuwa nabii, hakuwa rasuli. Wa pili Nabii Allah Idris ibn Shith. Nabii Idris hajawahi kuwa rasuli, alikuwa nabii. Allah anasema wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Jana tulimsimulia, alikuwa ni nabii. Lakini watatu ambaye kuja kwake ilipita miaka 1000 hapo kati, na dunia yote watu walikuwa wacha Mungu tu, hakukuwa na ushirikina kabisa.
Ma baina Adam ila Nuh, Mtume anasema asharata madhat asharata qurun, kutoka mzee Adamu mpaka baba yetu Nuhu ilipita miaka 1000, karne 10, kila karne miaka 100. Kanu fil khair muwahiduna fillah, muwahidina, watu wote walikuwa watu wa tauhid, hawakuwa na maasi. Ibilisi alikuwa bado hajaanza kuchukua zile ahadi zake za kupotosha watu. Kwa hiyo watu walikuwa waumini wa sawasawa, lakini baadaye so Ibilisi kazi yake kuwadanganya. Hapa kuna faida eh? Ibilisi zamani alikuwa mwema, na katika viumbe ambao wamebahatika kupata majina mazuri mazuri zaidi ya mara moja na majina mabaya mabaya zaidi ya mara moja, Ibilisi asilia yake ni jini, lakini jina lake anaitwa Azazil. Angalia wale watu wabaya wabaya majina yao mazuri. Angalia Firauni wa Musa, Walid ibn Musa anaitwa Walid, lakini ndo Firauni huyo tena. Na huyu anaitwa Azazil. Malaika walipomuona ni mcha Mungu wakampa kongere, mkono wa tahania, akaonesha ucha Mungu zaidi, kasujudu pote hapa. Basi hapa hapa duniani akabadilishwa jina akaitwa Aba Sajida. Wasema huyu hatumuachi, hem, twendeni naye mbinguni. Alipofika mbingu ya kwanza akaonesha ucha Mungu zaidi, akaambiwa ili Aba Sajida dogo huyu tumuite Abide wa ibadur rahmani alladhina. Kila likitajwa jina abdu linapatanishwa na sifa njema, yaani kila mwenye kuitwa abdu Mwenyezi Mungu kashamkubali mtumishi wake. Subhanalladhi asra bi'abdihi laila. Unaona Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo kaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaitwa abdu. Ametakasika Mungu ambaye amempeleka mja wake abdihi. Mbingu ya kwanza katoboa, akapata cheo, akapata martaba, akaitwa nani? Abidu, akaitwa abide katika ibadullah. Ndio Imam Shafi asema inna lillahi ibadun futana talaqu dunya wa khafu fitana falamma alimu. Asema kuna waja wa Mungu wenye akili, lile neno abidun. Ibilisi akaitwa abide. Akaongeza mbingu ya pili, mbingu ya pili akaongeza makeke ya takwa, akapewa jina zuri akaitwa Zahide. Ndio ile izhadu fi dunya yuhibbaka Allah, ipe nyongo dunia Mungu atakupenda. Akawa anaitwa Zuhudi, Zahide, Abide, Sajide. Basi kila mbingu majina majina. Lakini siku moja alivyoasi majina mazuri yakafutika. Wa idh qala rabbuka lilmalaika, au kiachapo, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Alivyopomoka na kukataa kusujudu akapewa jina baya Iblis. Lakini baadaye akamdanganya mzee Adam, faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma, alivyompotoa mwingine akaongezwa jina baya zaidi akaitwa shetani. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya maasi, huyu ni Ibilisi, lakini ukiona anawatia wengine katika uasi anakuwa shetani. Lakini mtu kama dhambi zake peke yake, huyu ni Ibilisi. Akiwa anampoteza na mwingine, basi shetani huyo. Na Ibilisi. Sasa Ibilisi aliasi maasi ya mwanzo, alileta kiburi kwa kukataa kumsujudia Sayyidina Adam, akaitwa Ibilisi. Akafanya dhambi ya pili ya kumtolesha peponi na kumghuri. Hizi zilikuwa dhambi mbili, miaka 1000 yote imepita. Lakini alimwambia Mwenyezi Mungu, andhirni ila yaumi yub'athun, Mimi nisife mpaka kiyama, roho yangu usiitoe. Na Mwenyezi Mungu akamwambia sawa, na akachukua ahadi ya kutupoteza sisi wote, kutukalia juu mbele kushotoni, mpaka akamwambia Mungu, hutowapata wengi wenye kukushukuru na wengi nitawapotoa. Na ni kweli watu wengi wamepotoka, wagomvi wa Mungu ni wengi kuliko marafiki wake Allah. Basi tokea siku hizo Iblis akasubiri mpaka zama za Nuhu, akawakosesha watu na Mola wao. Lakini Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa dasturi, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hawaadhibu watu wakikosea mpaka wapate message apelekee mtume. Na sisi tuwe na tabia hizo, msimhukumu mtu, mpeni kwanza nasaha, peni mawaidha, hata mke yule sio kidogo tu talaka, mpe muda, mpe nasaha kwanza, kwamba nishakwambia mara kadhaa umekaidi. Allah anasemaje? Inna arsalna nuhan ila qaumi. Sasa tukampeleka Nuhu. Nuhu ni rasuli wa kwanza katika pazia la mitume, huyu ndo wa mwanzo.
Vipi kazi?
Akapelekwa Nabii Nuhu na watu akawaambia, an andhir qaumaka, kwamba awaambie watu, awaonye watu wake, min qabli an yatiyahum adhabun alim, wasipate adhabu mbaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashakasirika.
Nikishatuma nikujulishe. Naam.
Lakini walipinga, walikuwa wakaidi. Ibilisi kaapambia maovu. Mwisho kabisa iliwakuta adhabu tufan, adhabu ya kuzama, adhabu ya maji, na dunia nzima kwa kweli watu walikufa, wakabakia watu hao.
Sasa nimesikia niko website lakini bado
Walipobakia watu hao, dunia ikawa imebaki na watu 80 na kidogo ndio waumini. Ishawahi kuthubuti, alhamdulillah, dunia ilibaki na watu safi, lakini wote wakawa matasa, isipokuwa watoto watatu wa Sayyidina Nuhu peke yao. Hawa ndio peke yao Mwenyezi Mungu aliwajazia uzazi, Sayyidina Sam, Ham, Yafith. Hao walizaa. Huyu Sam akazaa Waarabu, Arabul Ariba. Sayyidina Ham akazaa wa Ethiopia, na Yafith akazaa watu wa Roma, nafikiri wazungu hao. Waliishi kati ya majabali mawili huko Ahqaf, nafikiri Yaman, walipata kuishi pale. Baadaye wakiwa wanaendelea kuishi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaleta watu wa Nabii Allahi Hud. Nabii Hud akatuonya, lakini sio we mtoto wa mzee fulani, huna uwezo wa kuongea na sisi. Wakampuuza, wakampuuza, lakini walifikia kiburi kikubwa, wakasema hivi, man ashaddu quwwa minna, nani ana nguvu kuliko sisi? Mabwana, watu wa zamani walikuwa wakubwa sana.
kijana tu.
Mtu wa zamani alikuwa analala pahala, yale mate yake unatokea kijimto kabisa kinatoka. Mtu wa zamani waweza ukampiga mkuki akakuna akahisi kama mbwa anamsumbua. Walikuwa na afya. Yuko mtu mmoja anaitwa Unjuk,
Yameandikwa hapa kwenye mstari wake.
sawa, alikuwa anachukua samaki kwenye bahari anachoma kwenye jua pale, afu anakula.
Nikisha kucheki vizuri basi nitakupigia. Shukrani wewe. Kesho.
Anaambia tuletee magogo tujenge jahazi, yeye anaweka humu tu masikioni migogo na migogo. Yuko mmoja nafikiri ilikuwa katika kaumu ya Nabii Musa, kabeba mawe, jiwe ataka kuponda kaumu ya Nabii. Nabii wa Mungu ndo anamtia bakora, ndo anamlukia, ndo anamkuta hapa katika unyayo. Angalia watu walivyokuwa wakubwa, walikuwa na afya, ilikuwa wamshukuru Mwenyezi Mungu. Bali wakatamba wakasema, nani ana nguvu kuliko sisi? Hata huyo Mungu hatumwogopi, na aje hivi sasa.
Baada ya swala ya Isha
Basi wallahi,
saa 2 na dakika 10.
wakiwa wamejiweka katika yale majumba yao ya mawe, mapiramidi yao, Mwenyezi Mungu hawa akawapelekea rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyati ayyam, akawapelekea upepo, upepo wa kimbunga.
Upepo utafikiri una mikono, maanake upepo mijitu vile ilivyokuwa mikubwa ile, ilikuwa mtu anatolewa dirishani, yani baada ya kutolewa mlangoni anatolewa dirishani, mara kichwa chini miguu juu, upepo unamzungusha unamtandika, utafikiri ni mtu kama karatasi. Upepo una balaa. Ilikuwa kimbunga cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sakharaha alaihim sab'a, full stop, wiki nzima, siku saba, mtu anatolewa na ile miili yao mikubwa, jitu la mita 60 kwenda juu, linapeperushwa, likifika linapigwa kwenye majabali mpaka kichwa kinapasuka, ananyanyuliwa na upepo umbali mrefu mpaka anaona mimi sina salama. Ndio Mwenyezi Mungu kisha kasirika tena, kafungua ile koki ya upepo tu kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ni zaidi ya wao. Basi mtu kajificha ndani, upepo unaingia unamtolea dirisha, yani upepo ule mtu anavutwa, utafikiri ni mtu ambaye niachie, njoo huko. Basi kama ni nondo mpaka zinafumuka zile nondo, eti upepo unamvuta mtu tu. Upepo gani huo? Basi Mwenyezi Mungu mpaka asema fahal tara lahum min bakia. Kwa sampuli ile ufikiri alibakia mtu wote. Kesho walivyoonekana wamedondokeana, kaannahum ajazu nakhlin khawiya, walikuwa kama visiki vya mitende vilivyokatwa katwa, mashine imeingia imekatakata, wamedondokeana, ndio habari zao zikaisha hapo, wote wakafa. Mwenyezi Mungu hataki mchezo Waislamu. Mwenyezi Mungu anaudhiwa na madhambi. Watu wa Nuhu tuliona mitihani waliopata, na watu wa Nabii Allahi Hud mwisho wao ukawa huu. Sasa binadamu wana tabia ya hofu na wana tabia ya kusahau. Maisha yakawa yanakwenda, wakati yanakwenda maisha yao, tunaunganisha Nabii Saleh, Wakati wanakwenda baada ya bakora iliyotoka juzi kwa Saina Nuh, kisha Saina Hud alayhi salam, wakaanza kurudi tena kwenye maasi. Alafu maasi yao wakaanza kuwatengeneza masanamu na kuyaabudia. Watu wa zamani walikuwa vituko sana. Wa ila thamudu akhahum saliha. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu hakuchoka, akampeleka mjumbe namba 4, na huyo Nabii Allah Saleh. Nabii Saleh aliwakuta watu vile vile ni washirikina. Nabii Saleh akaanza kufanya dawa, lakini huyu alipingwa zaidi. Na Nabii Saleh wanasema sifa zake, kana dhakiyun wa zakiy, katika makuzi yake alikuwa kwanza ni mzuri, alafu alikuwa na bayana na fasaha, lakini alikuwa mwerevu, alikuwa ni wale watoto wajanja wajanja, yani safi, mbegu safi, mpaka sema lahu shan, huyu atakuwa na jambo kubwa baadaye, huyu si wa kawaida, huyu mtoto anavyokwenda, nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo alikuwa na kipaji cha kupendwa na kukubalika mundhu sughurihi, tokea utoto wake. Na hii ni bakhti. Kuna baadhi ya watu wanakuwa muhibina tu, unakuta anapendwa kitoto kidogo, kila mmoja wanaachie mtoto wako nkazunguke naye, unamtakia nini? Mapenzi tu. Yani kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu anawafungulia neema hiyo, na ukifunguliwa neema hiyo hali si ngumu ya uchumi. Mnasemaje? Mimi yuko mtu mmoja hapa hapa tu Bombomu alikuwa anaishi, basi tajiri mmoja tu kaambia, wewe ushajenga, wewe ushakadha, mimi nitakufanyia kila kitu mpaka nikuozeshe uoe. Hakuna sababu, hawana ilaka ya undugu, huyu Mpemba huyu Muhindi, hata hawafanani, lakini ana murua wa kupendwa, na hii ni bahati kubwa sana. Mwingine ndo unajipendekeza, lakini ndo upendeki.
Wanajitahidi uje uwe mwadhini msikitini, ndo wanakusukuma sukuma ukae mbele. Unafuata nini hapa? Adhana yenyewe kama unalia bwana, alimradi tu damu ya kunguni wanasema. Kwa hiyo Nabii Allah Saleh alikubalika, na mtu ambaye anakubalika mbele ya macho ya watu, hata akiwaomba watu jambo ni rahisi kumpa. Na kuma mfano, sisi kule kijijini kwetu tulikotoka, kwa sababu mtu ni kwao, wanatukubali sana. Sasa tukienda misafara yetu ya kidawa tukarudi, watu wengine wanatupigia mahesabu mengine ambayo si ndoto zetu, kwa sababu tukienda kule watu wanatukusanyikia, sawa, tunafanya dawa, basi watu wakatupa mahesabu ya kidunia kwamba da, shekhe wangu huku ukiuomba ubunge unapewa. Ameshafahamu vizuri. Sisi na ubunge wapi na wapi bwana. Japo kuna mashekhe wengine wanatamani wawe wabunge, mimi sitamani. Hata waziri si utamani, labda urais. Sasa nikiwa rais nitaongoza ninavyojua mwenyewe na kuweka Uislamu mbele. Mkitaka unipe urais wa Uislamu nipeni. Tunasema tu sawa, Nchi si yetu wote hii, au kuna makosa? Sasa Waislamu, Nabii Allahi Saleh alikuwa anakubalika sana, lakini alivyokuwa sasa akaleta siasa watu hawajazielewa, watu wake hawajazielewa, na waliambia laqad kunta fina marjuwan qabla hadha. Akasimama Saleh akatangaza utume wake, alafu akawaambia watu wake, mimi ni mtume wake Allah, mwabuduni Mwenyezi Mungu na mnitii, na siombi kutoka kwenu chochote, in ajriya illa ala Allah, Mwenyezi Mungu ndo atakayenilipa. Si kwamba nataka cheo, si kwamba natafuta mwanamke mzuri. Maana ukianza mambo watu wanapingana pingana, mara nyingine wanakuweka chini. Kwani wewe shida yako nini hasa? Hebu sema unataka nini? Mbona hutulii? Na kuna watu wengine wakitaka kitu wanaanza hizo, atagombana na serikali, atagombana, atasumbua. Kumbe kuna kitu anakitaka, baadaye akitulizwa basi yashakwisha. Basi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanywa na Makuraishi. Muhammad, mbona huchoki kutuhumu miungu yetu, na wazi wazi unasema wazee wetu wamepotea? Haya maneno yanauma. Tumegombana, naona umeshikilia. Haya, tuambie sera yako, wewe unataka nini? Unataka uongozi, si tutakupa. Unataka uwe diwani, unataka uwe waziri, unataka uwe makamu wa rais, si tutakupa. Lakini hii habari nyamaza. Au kama unataka binti, tutakutafutia makai mabinti yoyote unayemtaka, lakini hizi balaa zako hizi wache tu hizi. Siku miongoni mwa siku anasema dakhala rahatin min quraishin wa fihim Abu Jahalin alayhi la'na lamma maridha Aba Talib. Asema lilikuja kundi la Makuraishi likiongozwa na huyu Abu Jahal. Kipindi hicho mzee Abu Talibi anaumwa wa leo wa kesho, akawa anaumwa sana huyu mzee. Basi walivyomtembelea wale, wakaingia mpaka pale, ambia ya Aba Talibi, ewe Abu Talibi, tumekuja, tunajua unaumwa tena uko serious, na maradhi haya yalimuondosha. Asema inna ibna akhika yashtimu alihatina, mtoto wa ndugu yako anatukana miungu yetu na sisi tunaomba. Wayafal wayafal wayaqul wayaqul, anafanya anayoyataka, anasema tu wazi wazi, atukana sana. Sasa kabla hujafa bwana, muite hapa umkanye asikie kauli yako ya mwisho. Sisi hatumuelewi.
Akaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma dakhala, alivyoingia katika nyumba ile, kana baina Abu Talib qadra majlis rajulin wahid, yani ile sehemu aliyokuwa amekaa mzee Abu Talib kulikuwa kuna kijinafasi, mtu mmoja anaweza akaja kuchomoka hapa, akaja akakaa. Fakhashia Abu Jahal, Abu Jahali akaogopa. Fa in jalasa qurba ammihi, huyu Muhammad ndo anaingia sasa hivi, akiingia akakaa karibu na ammi yake, anaweza akamtamkisha shahada huyu akafa Muislamu hapa. Basi yeye akanyanyuka akaenda ile sehemu akakaa. Falam yajid Rasulullahi majlisan qurba ammihi fajalasa inda albab, ikawa mtume hajapata pa kukaa karibu na ammi yake, kakaa kule mlangoni. Ambia wewe kaa huko huko, wazee wanakaa huko. Alikuwa anamuogopa na mtume alikuwa na ushawishi. Ambia ya ibna akhi ma balu qaumik, hebu mwanangu niambie, hao jamaa unaona vipi, nini kinachoendelea? Wamekulaumu sana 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 sana, hebu tueleze kuna nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inni uriduhum ala kalimatin wahida yaqulunaha. Pale wakawa wanaongezea ongezea, mwambie bwana, sisi ni watu wazima na hizi ndio ibada zetu, lakum dinukum. Wewe ufikiri kuja ikuli ya ayuhal kafirun. Falamma ra'at quraish, walivyoona maquraishi anna al-idha lam yajid naf'an, walivyoona maudhi yao hayaleti manufaa bali yanawaongezea Waislamu imani, ikabidi wamfuate Mtume akamwambia, e bwana, sikiliza, sisi tuna miungu 360 na wewe una Mungu mmoja. Basi kuondosha lawama, tukubaliane, tuabudiane kwa zamu, tushirikiane katika wiki, katika juma, sisi tutakupa siku hii, siku moja tutamwabudia Allah sote, kama ni rakaa tano tutasali kablia baadia. Angalia Makuraishi walivyokuwa na balaa. Abu Jahali, tutaadhini wenyewe, tutakimu, na siku moja moja utaniachia, nitakuwa imamu, nitapiga qiraat, tutamwabudu Allah. Na siku nyingine tunawaabudia hawa kina Lata na Uzza, uwe na sisi pia Muhammad. Walivyoona imeshindikana, pale pale ikashuka Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma mwisho lakum dinukum wali dini. Bas khalas, waambie makafiri, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu, mi sitoabudu mnachokiabudu, wala nyinyi msiabudu mnachokiabudu, wala mimi. Dhamirul fasri, mwisho lakum dinukum waliya dini, nyie mna mambo yenu na mimi nina ya kwangu, haya changanyiki haya. Wakaona sasa huyu jamaa anazidi sasa, huyu tushamshinda. Sasa wakamjia mara nyingine Abu Talib, siku nyingine walimjia Abu Talib maalfata na kijana, wakamwambia tumekuja mzee, ikiwa unapenda we kulea, fakhudh hadha alfata waladdalak, mchukue huyu mtoto mdogo lea, waaslim ilaina linaktuluhu, alafu huyu Muhammad si tupe tukauwe tukamchinje, alafu we lea huyu. Wakamletea kijana, akawashangaa wale wazee wa Kiarabu, ambia mmedata mnipe mtoto wenu nyinyi nikuleleni, afu nikupeni wa kwangu mimi mumuue. Ili haliwezekani. Farajau khaibin, wakarudi wamechoka. Basi kila siku tunafanyaje jamani, mbona tunashindwa? Sasa akasema huyu mzee anaumwa. Sasa kabla hajafa, wasia wa mwisho aongee kitu kuhusiana na mwanaye. Tushamchoka sisi, tushachoka kuvumilia na hatutaki tena suluhu. Asema sasa mtoto wako anatutukana, tushachoka, hatutaki suluhu, mwite hapa umkataze. La huwezi, tuachie sisi, tutajua jinsi ya kumkataza. Ndio Mtume akaitwa sallallahu alaihi wasallam, ambia wasikilize jamaa. Asema Muhammad, Unataka mke tukupe, unataka nafasi serikalini tukupe, mbona we she mjahidina mjahidina sana, mfano wake hivyo. Mwenye tamaa anasema mkishafungua dosho mimi nanyamaza, na wananyamaza kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wamezungumza mengi, ana uriduhum ala kalimatin wahida, mimi nataka watamke tamko moja tu, ndio msimamo wangu. Tena na wapromise tadimu lahumul arab, wakilitamka hilo neno moja watatawala Waarabu wote dunia nzima, na wengine watawalipa kodi. Wakatoa macho, kalimatun wahida, yani neno moja unaacha mambo yako. Naam wabika ashara, asema tunasema mbele ya baba yako, wacha neno moja, wallahi sisi tutakupa maneno 10. Mzee Abu Talib naye akasema, yabna akhi kalimatun wahida, yani wewe leo neno moja tu aseme, ambia naam. Asema wama hiya, haya neno lenyewe lipi kwanza? Na wale wakasema wallahi si neno moja, kama utaacha mambo yako sisi tutakupa maneno 10. Wewe tuambie tusemeje mara 10, si tutasema, sio mara moja. Mtume akasema neno lenyewe linasema la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah, qulu la ilaha illa Allah. Asema neno lenyewe msilimu, mwache miungu yote mumwamini Allah. Akaingiza msumari wa moto kwa kidonda. Asema yale yale, yani yale, anarudi pale pale. Wakasema ja'alul alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ajib ujab. Si tunayo miungu 360 na bado tuna dhiki, tuna njaa, eti miungu yetu yote hii tuifanye Mungu mmoja ndo atatatua shida zetu? Mbona hili ni ajabu, haliwezekani. Faqamu yanfuzuna thiyabahum, wakaamka wakiwa wanapunguza nguo zao wakiwa wanasema maneno hayo. Mtume msimamo wake ndo ule ule, akawa amewavuruga mpaka dini ikaenea katika ulimwengu. Lakini wao ni masanamu tu waliyaweka rohoni mwao, walikuwa wanapenda kuabudia masanamu. Nikwambieni Waislamu, haya mpaka leo yapo. Takwambieni kitu. Zamani mimi wakati nilikulia katika parokia ya Roman Catholic Tanga huko Lushoto, basi kwanza tulikuwa tunavaa misalaba. Ule msalaba peke yake una kijisanamu cha Bwana Yesu Kristo ameinamisha kichwa chini, ambacho kile kichwa kina miba. Sijui ile miba alimtia nani mpaka siku hizo tukapiga picha hata hatujui. Alafu mikono yake ina damu kwa sababu imepigiliwa msumari na watesaji wabaya, na miguu imepandikiza, kuna msumari wa nchi 7 hapo Bwana Yesu kwa hivi, na nguo vile vile hana, lakini sehemu ya utupu ana kitambaa amefichwa pale. Watesaji waungwana mpaka wamstiri. Lakini tulikuwa tunabeba Biblia zetu, pembeni ina picha ya Bikira Maria mtakatifu ile pepo. Lakini pia zile siku za Christmas na Pasaka zile na mkesha, asubuhi yake, asubuhi ya matawi na asubuhi ya kuzaliwa mtoto Yesu. Wallahi nakumbuka tulikuwa tukiingia pale kanisani pale, tukifika kuna kamdoli kadogo kazuri, mdoli sawa, na una kijiume chini, basi Yesu kazaliwa. Basi tunakanyagana, nimemuona Yesu wajana kabisa kazaliwa Yesu, ukombozi, wallahi tuna enjoy, kazaliwa na tunaamini yule ni Yesu kazaliwa. Lakini pia kulikuwa kuna tabia wale masista walikuwa wanabeba, wallahi hichi ni kibarua hichi, kuna sehemu ya kuzunguka na mishumaa sawa, tunawasha mishumaa na mataa, Anabebwa Bikira Maria mzito huyo, nafikiri hii nguzo nusu yake, wallahi mzito, akikudondokea wafa. Basi ilikuwa anabebwa na masista namna kama imani, kitu chengine kwa unyenyekevu, na watu wanalia, na Bikira Maria mwenyewe ndio kabeba pale, yuko hivi kambeba mwanaye Yesu. Alo, yani tulikuwa tunaona ndio wenyewe, hata upati akili ya kuhoji sio hawa. Na mimi nilikuwa na imani kali, ilikuwa sehemu ya makaburi kuna rangi ya chuma ile kama saa ya Sheikh Hamisi, alikuwepo Yesu. Ukienda makaburini sasa ile sehemu ndo anapigwa na jua, basi kila nikipita pale nasema anateseka kwa sababu ya madhambi yetu, machozi yanatoka. Madhambi yetu yote haya yanateseka, na unapata imani madhubuti, imani ya hali ya juu. Vitu ambavyo kwa kweli roho ilikuwa inaniuma, niliondoka bila kuvila na nilivimisi na kuvitamani. Sakramenti takatifu, mwili na damu ya Yesu. Ile ilikuwa mpaka upate kitu kinaitwa kipaimara, umeingia baleghe, ndio utaenda kula. Sasa sisi tulikuwa wadogo, basi roho ilikuwa inatuuma, na mtu akienda kula pale anakula kwa heshima, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Sasa unafungua mdomo afu anakuwekea fadha. Ukishapewa usile pale pale, usile pale pale, kimya kimya unaondoka, umefunga mdomo. Ukifika pale sehemu unakula kwa uchungu damu ya Yesu. Damu na mwili unakula. Kumbe sasa sakramenti nini ile wanakula, kumbe chipsi dume bwana. Jamani, hatusemi kupondana, lakini hatari, hatari wazi. Muogo ule mwili wa Yesu. We! Wallahi Mwenyezi Mungu atukumbushe haya. Wallahi lazim. Yaani unaona ndio hivyo na hupati nafasi ya kuhoji tena, unakuwa mtiifu kweli kweli, unakuwa mtiifu. Na huku upande wa pili kwa Waislamu hata uamini kama kuna Mungu, unaona mashetani tu. Na Mwenyezi Mungu alipokuwa na maajabu, kila parokia ndo ina maendeleo, ina magari, ina ukisasa, ina majumba, makanisa hayo, vimisikiti vidogo vidogo, mle ndo mmejaa majini. Sasa ukitaka kule, nafahamu vizuri. Basi Waislamu, hii ibada ya masanamu mpaka leo ipo. At least kidogo warokole wameanza kujielewa, hawataki mambo hayo. Warokole wapo, hawali nguruwe, hawavai vitu kama vile, na hatukashifu, lakini uhalisia wa mambo, masanamu hayajaanza kuabudiwa leo, na haya yanamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi kikubwa sana. Kuna baadhi ya watu niliona comment yasema, da, huyu shekhe nampenda sababu hakashifu dini za watu. Kwenye ukweli panasemwa, ni kuzinduana tu. Leo kuna dada mmoja alinipigia kanambia atanitembelea inshallah siku hizi, ambia amesilimu, kaiona haki. Nikamwambia na mimi mwenzio, na wewe umesilimu? Nikamwambia njoo tukutane Waislamu wawili. Kwa nini umesilimu? Ambia basi tu nimeipenda haki. Sasa napata tabu, nitaka salatu ala nabii siziwezi na kufuatilia sana. Nikamwambia njoo ndugu yangu, nikujaze uungu, njoo nikuandikie, njoo upige hatua, njoo uishike nuru ya Mtume Muhammad. Sasa mambo kama haya, kwa sababu innal ladhina kafaru sawaun alayhim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Ukishakuwa huifuati haki unakuwa kipofu, huzinduki, una degree kibao lakini hujioni kwamba hauko sawa. Sasa lazima tubainishe haki, pengine watu wakaifuata, na kila anayebainisha haki Basi watu humchukia, humwona ana fujo. Nabii Allahi Nuhu aliwaonya watu wakamfanyia fujo. Nabii Hud, Nabii Saleh alivyoanza kufungua mdomo kuambia watu haya mnayoyafanya si ya sawa, na analeta hoja. Hoja yangu, jiulizeni, babu zetu zama za Nuhu si mbali, maanake zama za Nabii Saleh na zama za Nabii Allahi Hud na Nuhu ufikiri ni mbali? Wallahi si mbali. Hebu angalia, Nabii Nuhu kamzaa Saina Sam, ni mtoto wake kabisa, yani Sam bin Nuhu. Huyo Sam akamzaa Iram, huyo Iram kamzaa Saina Hud. Ina maana Saina Hud anamuita Nabii Nuhu baba mkubwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Nabii Nuhu kambeba Saina Hud mikononi mwake, maana ni kitukuu chake, sio Sam mwanaye, Iram mjukuu wake, Hud kitukuu cha Saina Nuhu. Sasa kitukuu ni mbali, si mbali na watu wa zamani wakiishi umri mrefu. Hivyo hivyo Nabii Saleh si mbali. Angalia Saleh ibn Masikh ibn Abdillahi ibn Iram ibn Sam ibn Nuh, si ajabu. Umeshafahamu vizuri. Nabii Saleh naye hakuwa mbali na Nabii Nuhu, na wote wanajua babu yetu mzee Nuhu. Sasa wanawaambia mifano iliyokuwa wazi, babu zetu waliangamizwa na nini zama za Nabii Nuhu? Sawa eh? Haya, lakini bado hamsikii. Achaneni zama za Nuhu, pengine mbali. Huyu wajuzi ndugu yetu babu yetu Saina Hud, watu wake wameangamizwa kwa upepo. Ni yale yale waliokuwa wakiyafanya na sisi tunayafanya. Sasa nasema muogopeni Mungu, hii si miungu. Wakamwambiaje Nabii Saleh? Laqad kunta fina marjuwan qabla hadha. Saleh, wacha tukuchanie ukweli. Laqad kunta fina marjuwan, sisi bwana, katika makuzi yako tulikutegemea kivyengine kabisa, tulikuwa tuna matarajio mazuri kwako, kijana mwenye heshima, mwenye uelewa, tukasema utakuwa na jambo kubwa. Hesabu zetu zimeenda vibaya, jambo kubwa lenyewe ndio hili. Mbona unakuja na mambo hata atanhana ma yaabudu abauna, unatukataza walokuwa wakiabudu babu zetu, unakataza kuabudu wewe. Innana la fi shaqqin mimma tad'una ilayhi murib, sisi tuna wasiwasi na shuku alaika, hatukupingi kwa sababu tushakukubali moja kwa moja, lakini tuna wasiwasi, inawezekana we hauko sawa. Hembu wazee ongeni na Saleh, yani wanamuona amepotea. Mwisho kabisa akamwambia Saleh, sasa tunakuchoka, tunakuvumilia, hatukuelewi Saleh. Na Nabii Saleh akazidisha ile fujo yake ya dawa kwa hekima. Siku moja akakuta watu sehemu ya maskani kwenye klabu yao, sehemu ya kunywa kahawa, wakasema ehe, mnamuona yule sasa hivi ataanza kuja kufanya yale maneno, mwacheni aje sasa. Alipofika pale Sayyidina Saleh akasema, enyi watu kadha kadha, enyi watu ataturukuna hahuna aminin, hii amani inayoendelea hapa haimpendi, sijui hivi, Mungu katupa hiki, akawatajia neema zote. Maana miongoni mwa neema mazao. Wanasema watu hao walikuwa na matunda mpaka mtu akibeba lile kapu tu akipita mpaka nje ya shamba, kila kitu kimejaa juu yake, kijani, neema, matunda, afya ya miili. Tena wao sasa mikononi mwao kukawa kuna manini, kuna vyuma. Watanhituna minal buyuti minal jibali buyutan farihin, wakawa wanachonga majabali. Tena wao sasa walienda kujenga juu ya milima na wanaishi huko, nyumba nzuri za kupendeza. Na hawa walikuwa kwenye kijiji kinaitwa Hijri.
Kijiji cha Hijri ilikuwa ni Madina, au alikuwa anaishi Madina, hii tunaiona Hijri. Sasa akawakumbusha, mwisho akamwambia basi Saleh, sitaka tukuulize swali. Fati bi ayatin in kunta min as-sadiqin. Umedai huu utume, wewe unaona utume kitu cha mchezo ndugu yangu? Wewe unajifanya unaongea na Mungu. Sasa kama kweli unaoyasema ya haki, fati bi ayatin, tunataka utupe ishara. Mwenyezi Mungu hatukatai kama yupo. Unajua sababu ya kuingia kwenye ushirikina wa masanamu unajua ni nini? Hata makafiri wa Maka walikuwa wanasema, hata hao ndugu zetu wa Kristo ndio wanasema hivyo, sawa eh? Na haya si sawa. Sisi si kwamba tunaabudia masanamu, ila tageti yetu yanatusogeza kwa Mungu. Hii ni kama kupitia tu, lakini sisi tunamkusudia Mungu. Sasa anaambia Mungu na hivi hataki kushirikishwa navyo, ana wivu, ataka peke yake, hahitaji kampani. Anasema hivi vinatusogeza kwa Mungu. Ambia sasa, wewe kama ushafika kwa Mungu bila masanamu, ongea na Mungu. Sababu Mungu ndo kaumba kila kitu, anapeleka jua mashariki, magharibi, wanajua. Tunataka aya, tunataka muujiza. Wanasema hawa ndo watu wa mwanzo kutaka muujiza katika dunia. Watu wa Nabii Saleh kihistoria ndo watu wa kwanza kabisa kutaka ishara. Akamwambia sawa, niko karibu na Mungu kweli, na ishara yoyote mtakayoitaka inshallah itakuja. Niambieni ishara gani mnataka? So ni Waarabu, na Waarabu bwana na mambo ya ngamia ni uji na mgonjwa. Asema tunataka utuletee ngamia. Haya, ngamia huyu nimletee wapi? Ah, subiri basi. Mzee fulani sema, asema tunataka atokee kwa jabali. Angalia mambo yao. Mwingine hata hajameza mate tena aje na mwanae bwana. Mwingine hajamaliza tena awe mkubwa kuliko mijingamia yetu. Unaweza hilo? Kwa sababu walikuwa wanajua ni kitu hakiwezekani. Haya, mmeona hapa msikitini, hizi ni tiles. Tukwambie shekhe, mtoe paka hapa atoke mzima tumuone paka. Wafikiri ni kitu rahisi? Yaani ni ile wewe hujaona cha kuniambia mpaka uniambie mambo ya hayaeleweki. Sasa tokea lini ngamia atokee kwa majabali jamanini? Si unayaweza? Haya lete. Na ukishindwa hizi habari zako ziishie hapa. Nabii Saleh asema basi sawa. Akaongea na Mwenyezi Mungu dakika tu. Mwenyezi Mungu akamwambia basi waonye, naqatullahi lakum aya, wajue huyu ngamia ni alama ya Mungu, na ngamia huyu anatokea mbinguni, atapitia hapo hapo kwa jabali, lakini wamwache wasimguse kwa ubaya, na kwa sababu ni ngamia mkubwa atahitaji kunywa maji mengi, waweke zamu naye, wape haya masharti. Siku ya kunywa wasiguse maji, mji mzima atakunywa yeye tu. Kulikuwa kuna kisima kinategemewa, wajue ni mkubwa, na siku akichota wao yeye hagusi. Nabii Saleh akaambia, jamani, ngamia atakuja na mtoto wake, lakini mpeane zamu ya kunywa maji. Ah, maneno mengi bwalete, sisi hata wiki nzima tutamwachia, si wanajua akiwezekani. Maneno mengi. Mara muda mchache wakausikia ule mlima umepata vibration na ikaanza kusikika sauti kama mwanamke akijifungua, ile kathiratul anin. He, tahamaka kishimo kidogo, likatokea jingamia la ajabu Sheikh, kama jisikiti pengine. Tena kaja na mwanae, ngamia mkubwa huyo, mpaka wale ngamia wa ule mji wakimuona wanalala mbele. Unaona huyu si mwenzetu, ngamia gani huyu? We ng'ombe wa kawaida aone ng'ombe kama msikiti atasimama? Mfikiri nyie hahisi. Basi kila ngamia akawa analala mbele. Lakini sasa si mwenzetu. Watu wenyewe wakashangaa, bwana, makubwa yamekuja, yametokea kweli. Sasa kilichotokea pale wakasema, wakaanza sasa mtihani. Kwanza huyu Saleh mwanga tu, huyu mtoto mchawi.
Halafu la pili, mimi jana sikubahatika kuchota maji, leo nsichote kwa sababu nakunywa mnyama. Mnyama na mimi bora nani? Lakini cha tatu, ngamia gani anatisha tisha ngamia wetu, kila akimuona wanakimbia. Huu mtihani. Sasa mnasemaje? Ambia huyu ngamia lazima auawe, huyu lazima afe, na asife hivi hivi, tumpige supu tuonje nyama ya ngamia wa Mungu, inawezekana mtamu kweli. Angalia, naqatullahi lakum aya fadharuha, ngamia wa Mwenyezi Mungu ni alama, mwacheni yale katika ardhi ya Allah. Wala tamassuha bisuin, msije mkamgusa kwa ubaya. Fayakhudhakum adhabun karib, adhabu mbaya itakubebeni sasa hivi. Basi ikaonekana, unajua nao wanaogopa. Anasema shehe wangu, lakini ukimuua unaweza ukajikuta umekauka pale pale, ujue. Tumwendee kiakili. Sasa kulikuwa asema kanat fil madina tis'atu rahatin yusiduna fil ardi wala yuslihun, katika mji kuna wababe wa mji. Basi kulikuwa kuna kabineti ya watu 9, panyarodi wa mji ule wa Madina. Ao sura zenyewe zinatisha, wabaya wabaya. Katika panyarodi wale, ndani yao yuko mmoja wao ni mwanamke, msela mwenzi wao, mabange mwenzi wao. Huyu mwanamke alikuwa na tabia mbaya, kila jambo ovu ana mabinti zake anawashindisha katika jambo ovu. Alikuwa na mabinti zake watatu wa Arabu, walikuwa wazuri kweli kweli, warembo. Akaingilia kati asema, wallahi ngamia wa Saleh auawe, atakayemuua ngamia wa Saleh mimi nitampa mabinti zangu wote watatu usiku mzima astareheke nao. Mtu alokosa dini, shahwaniyin, umtajie mambo ya wanawake tena, hata roho ataitoa. Nitampa tena wote. Na Waarabu wanathamini wanawake, wanapenda wanawake na watoto wazuri kweli kweli, atashare nao usiku mzima wa mkande, ashindwe yeye, yoyote atakayeua. Basi kila mmoja au mimi nachukua, au mimi nachukua. Basi mtu mmoja anaitwa Qudar ibn Salif alayhi laana. Allah asema idhim ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullah naqatallahi wa suqiyaha. Idhim ba'atha ashqaha, shaqiyul awwalina wal akhirin, mtu muovu wa mwanzo mpaka mwisho, hakuna muovu kama yeye duniani, ni mtu anaitwa Qudaru ibn Salif. Midhambi yake hata Firauni haoni ndani. Huyu ndo mtu muovu. Kitaka kumjua mtu muovu kuliko kina Karun, huyu Qudar. Allah alimpa jina baya, idhim ba'atha ashqaha, walivyomtuma muovu wao huyu Qudaru akasema niachieni mimi, namuua alfajiri, namuua na anapigwa supu, niandalieni warembo. Akaamka asubuhi, akamfukuza ngamia yule, akampiga mshale mguu wa nyuma, ngamia akadondoka chini, akamchinja bwana. Faaqaruha fadamdama alaihim. Hivyo alipofika anaambia yule mama, habari ishakwisha, usiku wangu leo harusi, deni langu. Akapewa zinaa zile, maasi juu ya maasi, akaona ni neema. Na kuna watu wakidandia maasi huona ni neema. Kimpata binti yule natoa gundu, alokuambia foniketi inatoa magundu ni unazidisha gundu hasa. Basi walillahi, ikafikia hatua Nabii Saleh anaamka asubuhi, ambia tushapiga supu sisi. Mmemua yule ngamia. Ambia tufanye nini? Si tushapiga supu bwana, tushamuua yule ngamia. Nabii Saleh akaambia tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, ikiwa mmeyafanya haya na mimi nilikukatazeni, wallahi starehekeni katika hiyo mighorofa yenu siku tatu tu, thalathatu ayyam. Inakuja adhabu, dhalika wa'dun ghairu makdhub, Hii ni ahadi, ni promise isiokuwa feki. Itakuja adhabu, tena adhabu yenu itakuwa mbaya sana. Tamattau fi darikum thalathata ayyam, mtakaa siku tatu. Angalia watu wabaya walipokuwa wakorofi, wakamwambiaje? Ah, uoga tu, siku tatu zote za nini? Si kiwake leo leo tu. Wallahi kuna watu wabaya wewe, kuna watu wana maudhi, leo leo kiwake tu. Nabii Saleh akaambia sawa, subiri subiri siku tatu siku 10 na tuone sasa. Bado hamwamini, ambia ehe, sasa hizi siku tatu nakupeni ishara tatu, nakupeni alama tatu hizi siku tatu. Inshallah tupate adhana alafu tuendelee hapo. Watu wale Nabii Saleh akawaambia, hizo siku tatu hizo mtakazokaa hamtokaa bure bure, zitakuwa na ishara. Manake yule ngamia walimuua Jumatano kama leo ndo alikufa ngamia alfajiri yake. Kwa hiyo wakae Alhamis, wakae Ijumaa, wakae Jumamosi, Jumapili adhabu inakuja. Wakaambiwa siku ya Alhamis nyuso zenu nyote zitabadilika rangi, zitakuwa manjano, zitakuwa njano. Lakini pia Ijumaa zitapiga weusi, Jumamosi itakuwa isharatu hamra, itakuwa nyekundu kweli kweli. Kisha baada ya hapo Jumapili inaanza adhabu. Wakaisubiri Jumatano iishe kama hivi, asubuhi washaua na wanawaza kumuua na mtoto wa ngamia vile vile. Wakiwa wanasubiri, jua limekuchwa salama, wakasema ngoja tusubiri tutakavyoamka kesho. Kesho Alhamis walivyoamka, sura yelo njano, tena njano imekolea kweli kweli, hasa ikitoka kwa Mwenyezi Mungu. Huku mtu wa kawaida basi mtu akimwona mwenzie ile za asubuhi, hey, vipi mbona uko hivyo? Ambia we mwenyewe umeona msura wako au unaniambia tu? Na we mwenyewe je? Wakawa wanatishana. Mtu akiangalia kwa kioo anashtuka, subhanallah, huu mtihani ujue. Ingekuwa leo asema we Yanga, angaambia we timu ya Yanga. Ha, zikawa zinatisha kweli. Na Mwenyezi Mungu akikusudia jambo mara nyingine hulitia utamu utamu, sawa eh? Wanasema yule nyoka wa Nabii Allahi Musa, faidha hiya hayyatun tasa, nyoka anatisha, lakini lile joka la Musa likana miguu. Sasa wewe ushawahi kuona nyoka mwenye miguu? Anakupa uhakika naweza hatanka kukaba we. Angalia mitihani waliopata watu wa Firauni. Walipata mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo kulikuwa kuna vile vyura ambavyo vile vyura viliwaandama. Ni mtihani wa Allah, lakini kwa sababu ni vyura spesheli kutoka kwa Mungu, walikuwa wanatia fadhaa. Chura chura kweli, lakini ana macho makubwa kama ya binadamu au kama ya kondoo. Alafu kazi yao wala hawakung'ati, kazi yao kukuangalia. Au ukienda bambwani kuchota maji wanakusindikiza tu, afu wao wanakuangalia, mbona wadudu wananiangalia namna hii? Basi mtu kafunika ugali wake, akiufungua ule ugali akuta kuna chura wawili watatu wamemtizama. Mtu anasema mimi sili tena, wameingiaje hapa? Anasema mtu akiingiza mfukoni nataka kutoa hela zake, anaona anatoa na chura tena, cha mwanzo anamkimbizia kumtizama macho yake. Athar. Basi wanasema Mpaka mtu anahitaji haja ya mkewe, anaambia mke wake, uridu kili firash, mama watoto tuingie ndani kidogo, njoo nitoe makoti haya. Wanafika kule wanataka kufanya ya kuyafanya, mtu akitoa nguo za mke wake anakuta kwenye farji ya mke wake yuko chura pale, mtizame. Bwana, hii kali hii ulimvaa au ambia na mimi sijui. Anatizama. Basi baadaye hayo mambo baadaye haiwezekani tena. Wakaanza kufa, wakawa wanatoa harufu kwenye majumba, walinyanyua mikono. Firauni mwenyewe asema basi tunatubu, tunatubu. Falamma kashafna anhum aladhab, ile adhabu ikiondoshwa wanarudia uasi tena. Sasa ile njano kutoka kwa Mwenyezi Mungu usifikirie ni njano unayojua wewe. Angalia hata mtu tu akipaka masinzi anatisha watoto. Wewe tu aje rafiki yako, aje rafiki yako, alafu yule rafiki yako ajipake chokaa ile, afu asubuhi unafungua mlango unamkuta pale mlangoni. Angalia hizo mbio zake, angalia hizo mbio zake. Kuna shekhe mmoja hapa simtaji, nafikiri tutasali naye, alinisimulia kisa. Alimtisha shehe mwenziwe, na shehe mwenziwe yuko humu humu, alikuwa akisomesha kule kwa Beti Musa. Anasema siku moja akamwona shekhe abeba vitabu vyake riadha, anatoka darsa. Anasema leo nataka nimjaribu huyu ana imani au hana. Basi akachukua vizinga vingi vya moto, kimoja akatia mdomoni, afu akakiwasha moto gizani, chengine kashika huku, chengine kashika huku, chengine kabana, chengine kabana huku, chengine mguuni. Sasa shekhe anakuja kukunja kona, kaona vile vizinga vya moto vinacheza. Kwanza kasubiri, kaanza Allahu la ilaha illa huwa. Akasema ni macho yangu, ni moto unawaka, anaona vinamfanyia hivi. Shekhe kaanza kurudi nyuma, ile kurudi nyuma akaona vinamkimbiza, akatupa misafu yote, kakimbia mbio kweli kweli, hii bombomu kabiti Musa. Akadondosha vitabu vyake, yule akamuokotea akampelekea mlangoni, ambia shehe, kumbe una imani bwana. Ah, kumbe wewe acha mambo yako bwana. Hofu. Siku ya Ijumaa walivyoamka sura zimepiga weusi. Jumapili sura zote zikawa nyekundu sana. Wakaanza kuogopa, wakaogopa, ujabari wote umekwisha. Wakamfuata Nabii Saleh, wakamwambia wale wale wakaidi, ambia haya mambo yanazungumzika bwana. Tumekuja hapa, haya mambo yanazungumzika, tunaomba utuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, sisi tunataka turudi. Wajeuri hao. Nabii Saleh akawaambia, wallahi mmechelewa, mmechelewa, mnakumbuka shuka kushakucha, nitasaidia nini shuka? Adhabu zishapangwa tokea pale mwanzo, nakwambieni, na mambo ya Mungu huwa yakipangwa hayasubiri, lazima mtauliwa. Na yeye anatia munkar na chumvi, yani leo nyinyi watuhumiwa na leo mnakufa, yani leo inna lillah, mnakufa vibaya vibaya. Ala, ndio jeuri yako hii. Anasema wale watu tisa akaenda kujificha sehemu, wakasema unajua sisi watu wakufa, kwa hiyo na huyu Saleh mwenyewe lazima aondoke, huyu naye lazima tumuue, lazima tumuue. Takasamu billah. Alafu kila mmoja aliamini aape, alafu anaapia kwa Mungu huyo huyo, takasamu billah, mwapieni Mungu, hakuna atakayesema tumemuua Saleh. Tukiulizwa tunasema hatujui kilichotokea, lakini tumuueni ili Mungu akose na si tukose, tunamuua Saleh. Basi walipanga kumuua Nabii Saleh saa 11 alfajiri kama alivyomuua ngamia. Mwenyezi Mungu akampeleka Sayyidina Jibril kabla ya alfajiri. Jeuri yao walikuwa wanasema watu wa Nabii Nuhu, chanzo cha kukombwa na maji walikuwa mabondeni, alowatuma wakakae mabondeni jangwani nani? Kimewaka. Lakini watu wa Nabii Allah Hud Walikuwa wamejenga majumba yao kwenye tambalale, upepo umewapelekesha. Ama sisi tumejenga kwenye mijabali, ngome, tutakutwa na kipi? Sisi hatuogopi cha Mungu na Saleh anakufa. Basi Sayyidina Jibril akaenda katika yale mapiramidi yao akapiga saiha, fa asbahu fi darihim jathimin kaannahum lam yaghnau fiha. Alivyofika akapiga ukelele tu. Unajua Jibril ni mkubwa, ule ukelele wake uyoyo, kile kitendo kufanya vile, walipasuka mioyo, walipasuka ubongo uliyeyuka ukatoka masikioni, wakapasuka pasuka matumbo yao, ikawa wote ndo mwisho wao. Nabii Salehe na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu akawaokoa akawanusuru. Tunafundishwa inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wamchao na wema. Ukiitafuta maiyatullah ili uwe na Mungu na nusra zake, inna lanansur rusuluna walladhina amanu ma'ah, sisi tutanusuru mitume. Kwa hiyo ukitenda vile vitendo vya mitume, nusra na msaada wa Allah kwa dunia yako na akhera utapata. Lakini pia upande wa pili, ukimwasi Mwenyezi Mungu utaghadhibikiwa na Allah, misukosuko haiishi, ukimwi, kesi, vurugu, ukata, umasikini vitakuwa vinakuandama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kumtii yeye na kufuata vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa hapa ni katika mapokezi au swali la kwanza?
Qur'ani, naam.
Samahani, swali la kwanza. Swali la pili, ni wale wale walioua ngamia ndo walikufa au na wengine ambao walikuwa katika pamoja ya kile kijiji?
Swali la mwanzo hakuwa ng'ombe, alikuwa ni ngamia moja kwa moja, na kauli alikuwa ng'ombe haipo, ngamia.
Ngamia.
Na wale wote walomua ngamia na waloasi wote walikufa, wote walompinga Nabii Saleh walipatwa na adhabu. Sawa, Allah anasema walipambaukiwa katika majumba yao, wamedondokeana tu kama hawajawahi kuwepo. Kwa hiyo dhikri yao ilipotea, na Nabii Saleh alinusurika na wale walomwamini tu basi.
Swali la mwisho, kipindi kile umesema katika parokia ya kule Tanga ulienda mpaka miaka mingapi ndio ukaja ukawa
Naam, naam. Kwa kifupi, kwa haraka haraka, miaka sikumbuki, maana mimi ukubwa nilipatia Dar es Salaam, lakini nimekuwa ndani ya kanisa kuanzia chekechea mpaka darasa la tano, mpaka darasa la tano la skuli, la sita mpaka la saba tayari nikawa nakwenda chuoni.
darasa la tano?